Jua lilikuwa linazama taratibu nyuma ya milima mirefu ya Kasenga, kijiji kidogo kilichozungukwa na misitu minene na mito yenye maji safi. Anga lilichomoza rangi ya machungwa na samawati, na upepo mwanana ulipuliza majani ya migomba yaliyokuwa yaking'ara kwa kijani kibichi. Kwenye shamba la Mzee Sefu, kijana mmoja mwenye mwili wa wastani na macho ya matumaini alikuwa akipiga jembe taratibu. Huyo alikuwa Jabir, yatima aliyekulia mikononi mwa babu yake tangu akiwa na umri wa miaka 6. Jabir hakuwa tajiri, lakini moyo wake ulijaa heshima, bidii na ndoto kubwa. Wengi walimpenda kwa unyenyekevu wake, lakini hakuna aliyeujua ukweli wa ndani wa moyo wake, kwamba alimpenda sana msichana mmoja kijijini humo, Nima, binti wa fundi seremala maarufu. Nima alikuwa mrembo wa kipekee. Ngozi yake ya kahawia iling'aa kama asali chini ya mwanga wa jua, macho yake marefu yakimeta kama samawi, na sauti yake tulivu ilikuwa ikimtuliza Jabir kila alipoongea naye. Walikutana mara ya kwanza sokoni, wakati Nima alipoangusha kikapu cha maembe, na Jabir kwa haraka akakimbia kukisaidia. Tangu siku hiyo, mioyo yao miwili haikutulia tena. Jioni za kila Jumamosi walipenda kukutana karibu na mito Mwembeni, mahali tulivu ambapo maji yalikuwa yakitiririka polepole huku ndege wakitua juu ya mawe makubwa. Waliketi pale wakizungumza kuhusu maisha, ndoto na hatima zao. "Jabir," Nima alizungumza kwa sauti ya upole. "Unajua ndoto yangu ni kuondoka hapa Kasenga nione dunia. Nataka kuwa mwalimu, na mimi nataka kuwa mkulima mkubwa, nipate pesa za kujenga nyumba nzuri ya udongo iliyopambwa kwa maua. Nataka iwe nyumba yetu," alijibu kwa aibu. Wote wawili walicheka, wakitazamana kwa upendo wa dhati. Haikuchukua muda, kijiji kizima kilianza kujua kuhusu penzi lao. Wazee waliwacheka kwa kusema ni mapenzi ya ujana yasiyo na hatima, lakini kwao huo ulikuwa mwanzo wa dunia mpya. Lakini nyuma ya furaha yao, kivuli kilianza kujitokeza taratibu, kivuli cha giza na uchawi. Mzee Sefu, babu yake Jabir, aliwahi kumwonya mara kadhaa, "Mwanangu, dunia hii si kila kitu ni macho. Kuna wanaotabasamu mchana, lakini usiku wanakula nafsi za watu. Jihadhari haswa na watu wanaocheka mbele yako, lakini wanakuchukia moyoni." Jabir hakujua kuwa maneno hayo yalikuwa onyo halisi la kile kilichokuwa kinakuja.